Tunatokea huku na Dex Insurance.
Hapo tunaweza tukaongea sasa.
Na ni kukava ile nyumba, now we can go. Wawe na ile intro sasa.
What's up, everybody? It's Rosa to the Ree, the goddess. Ah.
Rosa Ree, Throwback Big Chawa.
Yeah.
Mara ya mwisho ni ile launch ya albamu yako ambayo ni one of the best craft ever kwenye Bongo Flava.
Yeah, man.
The Goddess.
Noma sana.
Unajua my favorite ni ngoma gani mle ndani?
Eh.
Trust. Na mpaka leo ninayo kwenye playlist yangu. Lakini ile ni Survivor ile ambayo is so emotional, sijui nini, nini, mitendo imefanyika nini nini. Inaitwa Survivor
Before I Die.
Before I Die.
Yeah.
Ile ni tattoo kubwa sana kwenye playlist yako Rosa.
Asante sana.
Tuko hapa.
Yeah.
Pia box atuambii tuko wapi. Ila nice to meet me Rosa.
Yes, nice to see you.
Lakini leo kiitifaki ni mama
Mama J.
Taja jina full.
Mama J. Mama Amani.
Mama J, Mama Amani.
Yeah.
Rosa, ni maturity ya juu sana kuwa mama.
Kabisa.
Experience ikoje?
Haielezeki. Nikwambia kwamba kuna maneno yanaweza yakaeleza experience ya motherhood, nitakuwa nakudanganya. Kwa hiyo in short, yani ni the best thing ambayo imewahi kutokea kwenye maisha yangu, lakini pia ni jukumu kubwa ambalo nimewahi kuweza kulipata kwenye maisha yangu pia. Kwa hiyo ina experiences nyingi humo ndani, ina upendo, ina furaha, ina doubt, kujishtukia, kujiuliza maswali mengi, je, nitaweza, je, nafanya ninavyotakiwa, je, nitakuwa mama sahihi kwa mwanangu. Kuna vitu vingi ambavyo viko involved kwenye motherhood. Kwa hiyo sio experience ambayo unaweza ukaeleza kwa maneno mawili au matatu, hata tukikaa siku nzima haiwezekani kuelezeka.
Wow.
Yeah.
Rosa Ree, Mama J.
Yeah.
So far una experiences mbili kubwa.
Ndio.
Kuzaa na kuhustle. As far as Eden is concerned, unadhani adhabu kubwa ilikuwa ni nini? Kuzaa kwa uchungu au kutafuta kwa jasho?
Kwa sisi ambao naweza nikasema ni akina mama, especially single mother, tumebeba adhabu zote ambazo tulipewa sisi kama wanawake na ambazo walipewa wenzetu wanaume. Kwa hiyo tunazaa kwa uchungu, lakini pia tunakula kwa jasho. So ni kama double double, yani tumepata double portion fulani. Kwa hiyo, yeah, double trouble.
Double trouble.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba adhabu ipi ni kubwa, kwa sababu wengine wetu tuna experience zote mbili.
So kwa hiyo experience, a cause of experience ya maeneo yote mawili, unahisi msala mkubwa ulikuwa ni upi?
Yeah.
Ngumu kuhustle kwa jasho au kuzaa kwa uchungu?
Huwezi kusema ni ipi kubwa kuliko nyingine, kwa sababu zote zina changamoto zake, zote haziwezi kusema kwamba hii ndio kubwa kuliko hii nyingine. Haiwezekani kupimika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna we move. Yeah. We move.
Oh.
Yeah.
Imeni surprise phrase ya single mother. Single mother thing.
Yeah.
Ilikuwaje?
Hivyo hivyo haiwi.
Sikutegemea kama ungeshare hiyo experience ya single mother.
Ndio kweli, kweli ulivyo lazima usemwe. Sometimes tunakuwa tunapanga vitu vingi sisi wenyewe, lakini mipango ya Mungu haifanani na yetu. Kwa hiyo unaweza ukapanga ukasema mimi nitajifungua, nitapata mtoto au watoto wakati nimeolewa na nini na nini, lakini mwisho wa siku Ikawa tofauti na vile ambavyo wewe ulifikiri. Lakini mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko yetu na ni mema kwetu. Yaani vyote vinavyotokea ni kwa ajili ya wema juu ya maisha yetu. Kwa hiyo we move.
Okay, babake Jace ndio Mnyamwezi wangu ambaye alikuja naye mafuta ya pale last scene.
No comment. Baba yake Jay kwa sasa ni mimi. Mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo
Jamani, kapo yangu favorite ile, sijui imekuwaje. Rosa to the Re.
yeah.
Jina la mtoto J. Kwa urefu ni nini?
Joshua.
Jo?
Joshua.
Joshua.
Yeah, Joshua.
Joshua.
Yeah.
So Mama Joshua, Mama J,
Yeah.
na ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Bahati kubwa sana kuwa na firstborn wa kiume. Mpaka saizi umegundua nini as far as motherhood is concerned?
Kwa sekta ipi? Maana nimegundua vitu vingi kwenye njia tofauti. Kwa hiyo define that question vizuri.
Experience, kudili na watoto.
Cha kwanza ambacho nimegundua, tunachukulia sana poa kujifungua au experience ya umama. Ndio maana hata mitaani watu wakitukanana wanaambiana acha umama. Yaani kama umama mnauweza vile. Yaani ni kitu chepesi tu. Watu wakitukanana wanasema neno K, yaani hey, K.
Yeah.
Eh? Wakati ni kitu fulani ambacho ndo kimetuleta sisi wote hapa duniani. Kwa hiyo experience ya uwanamke au umama, ukishatoka kwenye uwanamke ukawa mama, ni kitu ambacho kinachukuliwa poa sana kwenye jamii, na hizi stereotypes au hayo maneno ambayo yanakuwa yanatumika kwenye jamii inabidi tusiyafundishe kwa generations zinazofuata, kwa sababu tunakuwa tunaharibu. Wanawake tunatakiwa tuheshimike. Akina mama tunatakiwa tuheshimike, kwa sababu jukumu la mama ni kulea generation inayofuata. Kwa hiyo ukimdharau mama, akidharaulika na kujisikia kama yuko chini, ina maana atawalea watoto au generation inayokuja kwa muda ambao iko chini na kwa kuwapotosha, kwa sababu yeye amepotoshwa. Kwa hiyo tukim uplift mama, kuna feeling fulani kibinadamu, yani ukiwa unapewa support na unakuwa unaambiwa you can do this nini, unajisikia vizuri hata wakati unawalea wale watoto, you feel like yeah, I'm doing a good job, ngoja niendelee kukaza. Kwa hiyo tuachane na hizi kasumba ambazo zipo kwenye jamii za kuweza kuwaleta wakina mama au wanawake pia kiujumla chini. Tusiwaeke wanawake chini, ndio wanatulelea, sisi ndio tunalea generations zinazokuja. Tukiwa tuko down, yani tutalea watoto wa aina gani? So vitu ambavyo nime experience kwenye motherhood ni vingi, lakini nimeona kwamba mpaka uitwe mama lazima mkono wa Mungu ukuguse. Yaani Mungu anakuwa amekugusa akakuwekea nguvu fulani hivi ambao ni ya ajabu, tofauti na binadamu anavyoweza kuhandle. Ndio maana sometime yani ukiwa unajifungua pale, yani lazima uchanganyikiwe fulani. Unajua kwamba mwanamke ambaye ni mjamzito akipelekwa kotini, labda ametenda kosa la jinai au nini, hawezi kupewa hukumu kama mtu ambaye yuko sawa, kwa sababu yes, hawezi akapewa hukumu kama mtu ambaye yuko sawa.
Sijaijua.
Kwa hiyo tunakuwaga yani akina mama pale ambapo unajifungua unapata mtoto kwenye ujauzito, kuna namna ambavyo tunakuwaga yani lazima ikuchanganye kidogo, kwa sababu ile ni nguvu kubwa sana tuliyopewa ya kuweza kuleta binadamu au uhai duniani. So tuheshimu akina mama, tuheshimu wanawake, tuheshimu watoto wa kike. Tuna kitu kikubwa sana watoto wa kike ambacho kimeminywa na kasumba za jamii. So we need to really respect the girl child, the woman, the mother.
Kweli. Mama J, Rosa, a course of almost 5 years.
Yeah. Yo. Yeah.
Hujawahi kujibu swali refu, jibu refu kama hili.
Na Anakuwaga mambo yangu namaanisha.
Naamini unamaanisha unachokisema.
Ndiyo, na bado nina maneno mengi lakini naona kama tutaishi hapa.
Yeah. Da jamani.
Yeah.
Let's get bored.
Yeah.
Nature hii hapa. Let's go wild.
Yeah. Sio kakutana na manyoka huku. Unaogopa nyoka?
Mimi ni mwoga wa nyoka kuliko yani. Rosa, wewe nyoka uogope?
Siogopi.
Uogope?
Yeah, adhabu aliyopewa nyoka ni kwamba sisi tutamkanyaga kwenye kisigino.
Ah, kumbe adhabu zilikuwa tatu.
Kwa hiyo kwanza wewe unamuogopa. Wakati ndio adhabu alipewa hata nyoka kwamba tutamkanyaga kwenye kisigino chetu.
Adhabu zilikuwa tatu kumbe Rosa.
We will crush the head of the serpent with our heel.
Alafu nimegundua pia Rosa uko knowledgeable sana na masuala ya theolojia.
Theolojia.
Hey, spiritual space umeikava vizuri.
Yeah. Ni Mungu, sio mimi. Sio mimi. Sababu mi naamini kwamba kitu kinaitwa discernment au uelewa
Preach, preach, preach to me.
au hekima. Hekima inatoka kwa Mungu, haitoki kwetu sisi, haitoki kwa binadamu, hatujiwezeshi, hakuna kitu tunajiwezesha.
Mtumishi Rosa is preaching now.
Lakini discernment and wisdom comes from God. Vyote hivyo vinakuja kutoka kwa Mungu, so sio mimi, ni Mungu.
Wow. Rosa, I want to be bored.
Yeah.
Hebu nione nikuone katika context ya dalali. Rosa Ree Investments Logistics Company wanakuletea maeneo na viwanja vilivyopimwa.
Uongo huo. Mi rapa kama je, ni therapy.
Wafanye wawe bored. Unajua kuwa bored ni therapy. Yeah. Nataka nimuone Rosa akiwa dalali.
Ukiwa bored, enda usome Biblia, sali, utafute Mungu, ulale.
Unaweza ukasekiwa kasti ya jua kali sasa kwa Lamata, jifanye dalali watuuzie eneo.
Ah, siwauzie eneo.
Kweli?
Eneo haliuzwi.
Okay.
Ogopa matapeli.
Hivi leo unaandika eneo haliuzwi, epuka matapeli afu anaacha na namba. Unawachukuliaje wale Rosa?
Hatari. Hao ndo matapeli wenyewe.
Eh.
Yeah.
Rosa umeshine sana. Rosa,
Thank you. Yeah.
almost ni ina count mwaka baada ya albamu yako ya Goddess.
Yeah.
Kwanza kiitifaki na naitamka vizuri jina la albamu yako.
Yeah. Goddess.
Watu wakishua tulikuwa na drop out shule sana.
Yeah.
Goddess. As I told you ni craft, one of craft bora kwa timeline ya Bongo Flava.
Yeah. Future.
Yeah.
Futuristic.
Production wise, collabo, napenda hata project ilivyoipush, ilivyoipeleka.
Yeah.
Feedback ipoje?
Feedback ni nzuri. Especially compared to the fact that mziki wangu unakuwaga uko kifuture sana. Mi naaminigi kama kuna nyimbo ambazo nikiimba zitaeleweka mwaka 2080. Kwa hiyo ukisikiliza labda kwenye album wimbo unaitwa I'm Not My Face. Ni watu wengi sana wanaweza, wachache sana wanaweza wakaelewa. Wengi wanaweza wakawa, ah, hii nini umeimba humu? Lakini wimbo kama ule nimezungumzia kwamba usiniangalie sura tu au ukaniangalia ukikutana na mimi ukahisi kama umenijua au unajua kinachoendelea kwenye maisha yangu, au ukaniona kwenye mtandao ukacheki nimeposti picha ukajua, ah, huyu nishajua maisha yake, hujui chochote. Kwa hiyo Jaffa ina
As far as maua yapo concerned, mi maua yangu kwa Rosa Ree akiwa mzima wa afya ni kwamba nadhani uko beyond categorization ya jinsia.
yeah.
Sidhani kama we ni moja wa marapa wachache sio tu Bongo, duniani ambao wamevuka wastani ule wa ufaulu wa jinsia.
Yeah. Yeah.
Ni sahihi kukurefer kama one of rapper bora, sio kwamba rapper bora wa kike, sio female rapper.
Thank you.
Naona kama
Na nimefurahi kuona kwamba Tanzania Music Awards wameweza kuondoa vipengele vya jinsia kwa sababu uwezo haupimwi na jinsia. Kama we ni mkali, we ni mkali tu. Kama una maandishi, una maandishi tu. Haijalishi wewe wa kike au wa kiume. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye battle. Yeah, let's see who's the best man. Let the best man win.
Nilishangaa pia walinidisappoint ile iliyopita, eti msanii bora chipukizi wa kike wa hip hop.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni category moja ambayo ni upotevu wa rasilimali.
Yeah, kabisa. Na sijawahi kusikia kwamba watu wakisema, watu wengi wanasemaga Rapa wa kike, sijawahi kusikia rapa wa kiume, haijawahi kutokea kwenye, sijawahi kusikia rapa bora au nini, unasikia category ya rapa bora wa kiume sawa, lakini wakati huku kwenye mtaani huku kwenye street watu wakiwa wanaongea ndio maana
Pia Rosa, samahani kukatisha, lakini mimi sina na mic.
ndo na mic.
Hivi unadhani maamuzi ya kuwa mama yalikuwa mapema too early au too late?
Right on time. Right on time kwa sababu pale Mungu akikupa zawadi ya mtoto ni maamuzi yake. Sababu Mungu si anaweza akachoropoa tu akaamua kwamba mimi sijataka bado muda. Kwa hiyo yani ukiona umeona panya, panya buku huyo hatari, au unachukua unachuma, unachuna ngozi unachoma na kwa nyama choma.
Kumbe ni panya. Ah.
Kwa hiyo yeah, maamuzi au sitasema maamuzi kwa sababu maamuzi yote yanatoka kwa Mungu.
Orientation au experience.
Uwezo wa kuwa mama umekuja kwa wakati wake ambao ni sahihi. Umenifunza vitu vingi sana. Nimekuwa sana baada ya kuitwa mama. Yaani mara nyingi tunaonaga kama sisi wazazi ndo tunawafunza watoto wetu, lakini mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Jay. Watoto wanatufunza vitu vingi sana. Sometimes anakuaga Jay akiwa analia, labda anataka maziwa au nini, anakuwa analia, mi naenda jikoni kumwandalia maziwa, nikirudi nasema da, ndio hivyo tunakuwaga tunamfanyia Mungu yani, eh? Tunakuwa tunamuomba Mungu, naomba kitu fulani, naomba nitendee. Mungu anakuambia haya, sawa mwanangu, haina shida, ngoja nikakuandalie. Akienda kuandaa mazingira, tunamwambia Mungu umeniacha, Mungu kwa nini? Tunalia, tunapiga kelele, kumbe Mungu anatuandalia kule ili ikiwa tayari tuweze kuipata. So kuna vitu vingi sana ambavyo nakaaga najifunza kwa Jay, nasema I'm so grateful kuweza kupata opportunity ya kugrow kupitia mwanangu.
Rosa Ree,
Yeah.
ibara ya 13 ya katiba inayopendekezwa katika kuangazia masuala mazima ya kuhimiza usawa wa kijinsia na maendeleo ya majumuiya wa Afrika, kamati teule ya Bunge chini ya waziri kivuli mwenye dhamana iliweza kuazimia kwamba wanawake waweze kupewa kipaumbele na tija pekee kwa watoto. Lakini hii unadhani inaweza ikawa na ajenda mtambuko kwa jamii?
Yeah, ukweli ni kwamba gender equality ni topic kubwa sana kwenye jamii.
Kwa kuangazia tena hayo hayo masuala mazima, tunawiwa vipi kuweza kubeba maono?
Lakini hujaniacha nijibu, lakini kwa hiyo hapo tumecancel sababu sijakujibu. Endelea.
Wabeba maono na waasisi wa taifa hili walikuwa na mtizamo mkubwa sana katika kuleta usawa na mkingamano sawa kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo zile za halmashauri ya manispaa husika. Je, bodi ya pareto nchini ina tija gani kwa jamii husika wa Tanzania?
Kama nilivyosema, usawa wa jinsia ni topic ambayo ni kubwa sana katika jamii na ni muhimu sana kuweza kuzingatia hicho kitu, lakini kuna sehemu ambayo tunakuwaga especially yani kama as people tunakuwaga tunakosea. The truth ni kwamba kwenye mambo ya kazi na vitu vingine tunaweza tukawa tuka show up na tukasema kwamba kazi fulani mwanamke anaweza akafanya, lakini kazi fulani mwanaume pia anaweza akafanya. So
Time is out. Rosa, Mama J, do you think kwamba nyinyi mnaonewa ukikompea na jinsia ya upande wa pili?
ndo nilikuwa nakujibu, naelekea huko. Jibu la swali lazima liwe na context. Huwezi ukajibu swali bila context, nitawapoteza. Kwa hiyo ni bora nikae kimya. Kama mna majibu muyaweke kwenye comment.
Time is out. Mama J,
Yeah.
tunakupenda sana.
Na imagine sha spend hapa dakika 20 almost.
Yeah.
Na nitegemea mazoezi ya dakika 10 hivi, ila nimegundua Rosa Ree ame extend maturity ya kuzungumza, na jibu lako lile refu zaidi lile limenifikirisha sana kwamba the experience is real.
Yeah, it is.
Je, aje kuja kuwa msanii, aje kuwa nani?
Yeye atakuwa anachotaka kuwa yeye, alichotumwa kuwa yeye. Mimi nimepewa jukumu na Mungu la kuweza kuwa, semeje, bila ku sound vulgar, for lack of a better word, la kuweza kumfungulia mlango kuweza kuingia duniani, lakini pia la kuweza kumuongoza. Ndio maana naomba Mungu anipe hekima ya kuweza kumuongoza, lakini anayepanga ni Mungu na tayari ashamwekea ndani yake kwamba yeye atakuja kuwa mtu gani. So mimi nafuata mwongozo wa Mungu, naye bosi wangu ambaye namfuata Jay kupitia actions zake tangia utotoni mpaka anavyoendelea.
Can I get amen?
Hallelujah. Amen.